Ambaye ndiye muumbaji wako, akasema kwamba Mungu aliyeumba mbingu na ambaye anaithibitisha jina lake ni Bwana. Mstari wa 3 anasema niite nami nitakuitika na kukuonyesha mambo makubwa magumu ambayo hukuweza kuyawaza. Anasema ukiniomba nitaitika, halafu sitaachia hapo. Kuna mambo ambayo nitakuonyesha, kuna vitu ambavyo vimefichwa from you. There are things that are hidden from you, but if you pray, I am going to expose them. Nitazifichua kwako. Na mara kwa mara utakuta katika maisha kuna mahali unaweza ukajikuta umechanganyikiwa, haujui tumie mbinu ipi, haujui ufanyeje uweze kutoka katika ile hali ambayo unapitia. Lakini maandiko yanatuonyesha kwamba if you are willing to pray, ikiwa utakubali kuomba, Mungu ataitika, na akiitika ataanza kusababisha siri fulani za kukusaidia, mbinu fulani za kukusogeza mbele zitaanza kufunuliwa. Unaweza kukuta ndani ya mawazo yako ni kana kwamba umefungamana kabisa, hakuna idea yoyote, hakuna wazo la maana ambalo linaingia. But if you pray, ukiomba tu unakuta ni kana kwamba Mungu ametuliza mtafaruku ambao ulikuwa kwenye mawazo yako, halafu anaachilia wazo la kukusogeza mbele. Hiyo inawezekana tu kwa ajili ya nguvu ya maombi. Haleluya. Ndio maana kama umewahi kuomba ukiwa na any confusion, unagundua after prayer the confusion is lifted. That is the power of prayer. Nguvu ya maombi inaonekana katika majibu yanayofuata baada ya maombi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, First Chronicles chapter 14 and verse 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 14 na huo mstari wa 10. Kipindi hiki ni wakati Daudi alikuwa anapambana na Wafilisti. Mara Wafilisti walisikia kwamba ametiwa mafuta, wakasikia wivu. Vile kila wakati mambo yako yanaanza kutengamaa, yanaanza kukubali, yanaanza kwenda vizuri, maadui lazima wainuke wazuie kuendelea kwako. Ndivyo walivyofanya wakati huo. Na maandiko yanasema mstari wa 10, and David inquired of God, saying, shall I go up against the Philistines? And will you deliver them into mine hand? And the Lord said unto him, go up, for I will deliver them into thine hand. Akamwendea Bwana kwa maombi, akamuuliza, e Bwana, nikienda katika hii vita utanipatia ushindi? Je, utaniwezesha? Mungu akamwambia, enenda, nitakuwa pamoja na wewe, kwa sababu tayari nimesha kabidhi ushindi kwako. Alipata majibu, alipata siri katika maombi. Mungu alimwambia, hii vita utakwenda, nimesha wakabidhi kwako. Akaenda akawashinda, baadaye wakaregroup tena, akafanya vile vile, akarudi kwa Bwana kwenye maombi. Laiti wapendwa, wangeijua nguvu ya maombi, wasingekuwa wanakwepa kwepa maombi, wasingekuwa wanachoka choka kwenye eneo la maombi, wasingeacha madhabahu zao za maombi zikiwa zimetelekezwa na majivu bila moto. Watu wangekuwa wanapenda maombi, wangejua nguvu ya maombi. Na ndio maana nataka ujue moja ya madhihirisho ya nguvu ya maombi ni majibu, kupata majibu bila kuchelewa, kupata mbinu za kukusogeza mbele, kupata mikakati ya kutatua shida za maisha. Hayo ni mambo ambayo yanapatikana kwa yule ambaye anaomba. Sijui au umewahi kufika mahali ukawa unajiambia kabisa haujui ufanyeje, haujui unatakiwa ufanyeje usonge mbele. Hali ni ngumu, maisha yamechosha, walio karibu na wewe hawakusaidii, bidii yako haikusaidii na kadhalika. Ukifika pale, chukua muda wa maombi. Unaweza tokamua ufunge hata siku moja tu, siku moja tu, ukae mbele ya Bwana, umuombe Bwana kwamba Mungu, nionyeshe nifanyeje, nisaidie nipate mwangaza katika giza ambalo limekuzingira. Na ukifanya hivyo, Mungu ni mwaminifu, atakupa majibu. Ametuambia, niiteni wapendwa, nami nitawaitika.
Nitawaonyesha mambo makubwa magumu ambayo hapo nyuma hukuwa umeyawaza. Maanake ni siri, ni siri zimefichika, zinakuwa accessed by prayer. Ndio maana hata kama umechoka namna gani, hata kama mambo yanakuumiza namna gani, jitie moyo ndani ya Bwana Mungu wako na uhakikishe unakwenda kumtafuta katika maombi. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ukajikuta hauna nguvu ya kuomba, lakini nimekutana na watu kwenye Biblia ambao walifika hapo wanajisikia wamepigwa na mambo mpaka hawana nguvu ya kuomba, lakini wanajua kwamba lazima waombe ili wasonge mbele. Ezra alifika kipindi kama hicho. Amepewa ruhusa na mfalme Koreshi, ameambiwa rudi ukatengeneze hekalu. Amefika pale, halafu akagundua ile kazi ni ngumu, halafu waliowategemea watamsaidia kwenye ujenzi wakawa wamegairi, wameoa wapagani, wameoa watu ambao hawakutakiwa waoe. Biblia inasema Ezra akaamua kwenye Ezra sura ya 9 akaketi mbele ya Bwana siku nzima bila kuongea, hakutaja hata sentensi hata moja. Biblia inasema kwamba alikaa kwa mshangao na huzuni kubwa siku nzima bila maombi. Na aliponyanyuka pale, kumbe Mungu, hebu nikupatie siri hii. Utakapojisikia hauwezi ukaomba, nataka ujue mambo kadhaa. Kuna vitu ambavyo Mungu husikia hata kama hautumii kinywa. Number one, your thoughts. Mungu husikiliza mawazo yako. Hata kama huombi, unavyofikiri, unafikiria yani Mungu anaweza akatuma malaika, Mungu anaweza akasababisha tu mtu akukumbuke, akusaidie utoke kwenye shida. Hilo wazo Mungu analinasa. Ndio Waefeso 3 mstari wa 20 inasema kwamba anaweza akafanya mambo zaidi ya yale tuyasemayo na tuyawazayo. Kwa hivyo your thoughts and your prayers, they weigh the same. Mawazo yako na maombi yako yanasikika mbele ya Bwana. Ndio maana hata ukiamua kuja hapa unaketi, hausemi chochote kwa sababu ya vile umepigwa na mambo, kwa sababu ya ugumu wa maisha, lakini umekwenda madhabahuni ukanyamaza tu mbele ya Bwana, ukawa unawaza wema wake, rehema zake, uweza wake na ahadi zake juu ya maisha yako. Napenda uelewe kwamba Mungu atasikia hayo mawazo. Ndio maana hakuna mtu ambaye anatakiwa aseme hawezi kuomba, because if you cannot pray using your mouth, then you can pray using your thoughts. Did you hear me? Unaweza ukaomba kwa kufikiria tu, unawaza tu, unatafakari neema ya Bwana, unatafakari shuhuda za miaka iliyopita, unatafakari siku za nyuma ambako ulikuwa unaita na Mungu anajibu upesi upesi. As you think about that, believe you me, kabla haujaondoka pale kuna kitu Bwana atakuwa amefanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ni njia ya kwanza ambayo nguvu ya maombi hujidhihirisha kwayo, kupitia kuachia majibu, kuachia mikakati, kuachilia siri za kukusogeza mbele baada ya maombi. Number 2, njia ya pili, madhihirisho ya nguvu ya maombi. Remember, I'm speaking about the manifestation of the power of prayer. Number one, we just said is a divine strategy to acquire answers, strategies and secrets of life. Kwa hivyo usije ukachukulia maombi rahisi. Number 2, prayer reconciles with God and gives access to grace and mercy. Maombi huachilia upatanisho, huachilia mapatano, huachilia mapatano kati ya mtu na Mungu na kukuruhusu upokee neema, upokee neema. Sasa hayo maneno kwa upesi upesi unaweza ukachukulia kawaida, lakini sio maneno ya kawaida. Maombi yana uwezo ya kuingia kati yako na kuondoa uadui na mafarakano yaliyo kati yako na Mungu, yakakupatanisha. That is the power of prayer. Kwamba ikiwa Mungu hataki kukusikiliza, ikiwa umekosana na Mungu, Ikiwa Mungu ananuia kuachilia hukumu juu yako, ikiwa Mungu amepanga kusambaratisha mambo yako, unaweza ukasababisha reconciliation if you can pray. That is how powerful prayer is. Ndio maana maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mithali, Proverbs 28 verse 13, Biblia inatuambia kwamba azifunikaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. He that covereth his sins shall not prosper, but whoso confesseth and forsaketh them shall find mercy. That is how powerful prayer is. Kwamba umeomba the prayer of repentance, umeungama, umeomba maombi ya toba, umetubu mbele ya Bwana, hata kama alikuwa na hasira imekaa namna gani, hata kama hukumu ilikuwa imeamua fedha hazitakuja kwako, hata kama Mungu alikuwa amesema maadui mmepewa idhini mkamtese yule mpendwa. If you can pray this kind of prayer of repentance, unakuwa reconciled. That is how powerful prayer is. Unapatana na Bwana. Wakati mwingine unateleza, unafanya dhambi, na maandiko yanasema ukifanya dhambi kuna ukuta unajengeka kati yako na Mungu, hivi kwamba hawezi akakusaidia, hawezi akakusikia. But if you pray the prayer of repentance, nasema hivi nikiamini kwamba wote tunajua kwamba kuna maombi aina nyingi. Kuna maombi ya shukrani, kuna maombi ya toba, kuna maombi ya maombezi, intercessory, kuna maombi ya vita, warfare prayer na kadhalika. So the prayer of repentance reconciles. Maombi ya toba yanapatanisha Mungu na mwanadamu, yanaweza kupatanisha familia na Mungu, yanaweza kupatanisha kanisa na Mungu. That is the power of prayer. Can you imagine that? Ndio hilo ombi watu wa Ninawi waliomba wakati Yona aliwaambia mumebakisha siku 40, halafu Mungu atawaangamiza kweli kweli. Mfalme aliposikia ile habari, Biblia inasema alitoa tangazo kwamba mji mzima mpaka wanyama wasile kwa siku 3, bali watubu, watubu, huenda Bwana akagairi hukumu ile. 3 days Mungu akagairi. That is how powerful prayer is. Otherwise Ninawi ingekuwa imefutwa kwenye ramani ya dunia, lakini maombi ya toba yaliachilia reconciliation. Ikiwa uko hapa na unajihisi uko mbali sana na Mungu, unajihisi kwamba Mungu hakusikii, unajihisi kwamba Mungu hakujali, sikiliza ninavyokuambia, maombi ya toba yanaweza yakakupatanisha na Mungu if you're willing. Maombi ya toba yanaweza yakakupatanisha na Bwana na kuruhusu neema ije kwako. Na kumbukeni, neema ndio inasababisha watu wainuliwe. Neema ndio ambayo inasababisha favor inafuata watu. Neema ndio inasababisha unakuwa na upendeleo usio wa kawaida. That is just awesome. Waebrania 4:16, Waebrania 4:16 inasema kwamba let us therefore come boldly unto the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Tuje kwa ujasiri kwenye kiti cha rehema, ndivyo Biblia inatuambia, kwenye kiti cha rehema ili tupokee rehema na neema ya kutusaidia wakati wa shida. In prayer, you get that only in prayer. Hawezi wewe, hauna namna nyingine ya kufika kwenye kiti cha rehema. Hii ni maombi tu. Hiyo ndio Bwana ametupatia kwamba you want to find grace, you want to find mercy. Maombi ndio yanakuwa the highway to the throne of grace. Hapo ukifika ndipo unapatana na Bwana. Hallelujah. I pray that there shall be no enmity between you and God in Jesus' mighty name. Ninaombea mtu ambaye labda umefungwa na dhambi mbalimbali, umekaa mbali na Bwana, Sikiliza hili neno, anza kutubu, omba ombi la toba, halafu utagundua Bwana anapatana na wewe upesi upesi. That is how our God is so loving. Hallelujah. Tuko pamoja? Kama unabarikiwa mpe Yesu makofi mazuri. So tufahamu kwamba maombi hupatanisha, huondoa mafarakano, huondoa uadui kati yetu na Mungu. Prayer. And that is the kind of prayer, the prayer of repentance. The prayer of repentance. Number 3, kumbukeni tunaongelea kuhusu madhihirisho ya nguvu ya maombi. Namna utakavyoona nguvu ya maombi katika maisha yako ukikubali kuomba. So number 3, prayer affects the natural cycle of life among men. Maombi huathiri ama hubadili mfumo wa maisha, mfumo wa maisha wa watu, hubadilisha mazingira katika maisha ya watu. Maombi. Mfano mzuri niliwapatia wakati mwingine hapa, Yakobo 5 mstari wa 17 na mstari wa 18 pale tunasikia habari za Eliya. Tunaambiwa kwamba Eliya alikuwa mwanadamu kama wengine wowote, alikuwa mwanadamu sawa na sisi, lakini aliomba akasema mbingu isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5 na mbingu ikasikia. Halafu baada ya miaka hiyo 3.5 akaomba tena, mbingu ikasikia na ikafunguka. Kwa maombi wapendwa, kwa maombi wapendwa. Yaani maombi yanaweza yakafanya mambo yasiyo ya kawaida, yanaweza yakabadili mfumo wa maisha. Kama vile aliomba akasema kusinyeshe, akaomba kukanyesha. That is how powerful prayer is. That is how powerful prayer is. Hallelujah. Nimeona hiyo nguvu ya Mungu katika maisha yangu again and again. Sio kwamba msinione hivi mkafikiri huwa sipitii mambo magumu, ninapitia. Lakini mbinu hii ninaoambia maombi imenitetea uncountable times. Uncountable times. The natural cycle of life inapinduliwa, inapinduliwa na maombi. Haleluya. Nimeombea wamama wengi ambao walikuwa tasa, hawana watoto. Nimeombea wengi na Bwana akawapatia watoto wengi mpaka wakaanza kufanya mpango wa uzazi. Mmoja ambaye sitawahi kusahau alikuwa kwenye ndoa miaka 6, miaka 7, na mwaka ule ndo aje kanisani. Mume wake alikuwa amempatia ultimatum kwamba asipotunga ujauzito mwaka ule ndoa yao inakwisha. Kitu kingine pia alikuwa amemwambia atakwenda kwa wachawi, atakwenda kwa wachawi kutafuta hirizi ya kusababisha apate ujauzito, kwa sababu mume wake wakati ule alikuwa anakwenda kwa wachawi, anaamini ulinzi, anaamini kwamba unaweza ukapewa hirizi fulani ukapata ujauzito, ukapewa hirizi fulani ukapata mtoto wa kike au wa kiume au pacha, kulingana na unavyotaka. Unajua watu wamemkweza shetani kweli kweli, wamemuinua shetani kwamba anaweza akakupa fedha, anaweza akakupatia ng'ombe, anaweza akakupatia akili nzuri ukafaulu kwenye masomo, anaweza akakulinda. Si mnanielewa? Sasa yule baba akawa amemwambia mke wake kwamba anakwenda kwa wachawi. Wakati ule amempiga yule mwanamke marufuku asije kanisani. Lakini sasa tulipokuwa tunaabudia haikuwa mbali na alipokuwa anakaa. Kwa hivyo akisikia tu muziki unaendelea, yule mama alikuwa anaibiaibia kwenye ibada. Mnaelewa kuibiaibia? Yaani amekuja bila ruhusa. Kwa hivyo hata akija hakuwa anakubali kukaa mbele, anakaa pale nyuma, kwa sababu anytime alikuwa anahisi mume wake amejua amekuja ibadani. So siku moja nikawa ninaomba, nikasema wote ambao mnahitaji watoto simameni. Nikasimama, nikaomba, nikaamuru kwamba chochote ambacho kimezuia tundo la uzazi kiachie kwa jina la Yesu Kristo. Hapo nikatangaza mwaka ujao watakuwa na watoto.
Yule mama akaamini na akatunga ujauzito, lakini Mr. hakujua ameconceive. Kwa hivyo bado akaenda kwa wachawi, akalipa alicholipa, alafu akaambiwa sasa eti mke wake atapata ujauzito. Sasa ujauzito ule ulipoanza kuonyesha, Mr. akafikiri ni wachawi wamehusika. Lakini sasa yule mchawi alimwambia kwamba ili afikishe miezi 9 yule mama lazima achanjwe. Wanasema kuchanja chale, yani wanakatwa sehemu fulani alafu wanaweka madawa ya kulinda ule ujauzito. Sasa yule mama akasema ule ujauzito haukutoka kwa wachawi, kwa hivyo hatachanjwa hizo chale na mtu yeyote. Ndio Mr. akamwambia hivi sasa, hiyo mimba ikiharibika vile yule babu ameniambia, ikiharibika, yani ujue ndio mwisho wa ndoa yetu. Akaja mama akaniambia hivi ndivyo Mr. amesema kwamba ujauzito huu usipotimiza miezi 9 ndoa yangu inakwisha. Nikamwambia kwa sababu sio mchawi aliyeweka yule mtoto hapo ndani, Mungu ndiye atakayemlinda until miezi 9. Yule mtoto anaitwa Baraka, anapiga drum kanisani leo. Na aliendelea mama kuzaa, akazaa nafikiri watoto watano, tena kwa mpango. Kwa mpango. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Inaitwa the power of prayer, nguvu ya maombi. Kwamba ukikubali tu kuomba, haijalishi unapitia kitu gani. Kuna watu wamezuiliwa kuingia kwenye ndoa na nguvu za ukooni, ukoo wao. Kwao hawaolewi. Lakini je, wajua kwamba ukikubali kuomba unaweza ukafurahia ndoa kama wengine? Je, wajua kwamba hata kama imezuiliwa kwenu mpate fedha, maombi yana namna inaweza ikabadilisha huo mfumo wa maisha na ukainuka. It is possible by prayer. Mambo ya Nyakati wa Pili, wa Second Chronicles 7 verse 13 and 14 inaonyesha nguvu ya maombi. Biblia inasema kwamba ikiwa nitazifunga mbingu ili kusinyeshe, ama nitume nzige wa waangamizi, ama nitume tauni miongoni mwa watu. Mstari wa 14 anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kuutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, mimi nitawasikia toka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na nitaiponya nchi yao. Ndivyo Mungu anasema kwamba hata kama mbingu imefungwa, hata kama kuna pandemic inayoendelea, hata kama nzige watavamia maisha yako, ikiwa utanyenyekea, ukubali kuomba na kutafuta uso wangu, anasema kwamba nitakusikia toka mbinguni, nitakusamehe dhambi zako, halafu nitaponya your territory by prayer. That's the power of prayer. Kwa hivyo mteule, najua wengi tumepigwa na mambo mengi mwaka huu, lakini jitie moyo ndani ya Bwana Mungu wako, rudi kwa Bwana, utafute uso wake, kwa sababu anaweza akabadilisha mfumo wa maisha ulionao. Ndiye anatoaga watu ambao wanakaa kwenye mavumbi, anawainua na kuwaweka palipo juu sana. Ndiye Mungu ambaye anafuta watu machozi, anawapatia furaha. Ndiye Mungu ambaye anabeba mizigo yetu, kwa sababu ni Bwana anayetupenda. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kwa hivyo mambo yasiyo ya kawaida yanatokea tu watu wakikubali kuomba. Ndio unamuona Yesu naye anakemea tufani. Alikuwa wameambia wanafunzi wake wavuke ng'ambo ya pili. Halafu dhoruba inatokea. Yesu anasema kwa maombi, anasema bahari na iwe shwari, na inakuwa. That is how powerful it is. That is how powerful it is. Niliwaambia siku moja nilipoombea gari yangu iliisha mafuta kwa njiani. Niko upande, nimetoka Mombasa ninaelekea Tanzania. Nimevuka boda ya Tanzania. Kabla sijavuka boda Tanzania ikawasha taa.
Tukaenda, ilikuwa imeasha taa, kwa sababu magari yametengenezwa kwamba yakiasha taa yanaweza yakaenda kama kilomita 30 hapo hivi kulingana na mwendo utakaotumia. So nikafika boda, ndio sasa ikawa imeonyesha the tank is empty. Ninakumbuka ilikuwa usiku. Ilikuwa usiku. Kafanya maombi. Kwa sababu kutoka boda hakuna petrol station hadi baada ya kilomita 62. Nikaombea ile gari. Nikaiambia, ilikuwa Mitsubishi RVR. Nikasema Mitsubishi RVR, lisikie neno la Bwana, marufuku uzime. Marufuku uzime hadi utakapoona kituo cha mafuta. Sasa hiyo sikusoma kwenye Biblia kwamba unaweza ukaweka petroli kwenye gari lako. Niliamini tu katika nguvu ya maombi. Haleluya. Nikaomba tukiwa na mke wangu na watoto na ndugu mwingine, tulikuwa tunaenda naye Tanzania. Halafu nikaenda nikasahau kwamba imesema ni empty kabisa. Na tulifika Tanga kwenye kituo cha mafuta. Yaani nilishangaa nguvu ya maombi. Ndio maana ninakwambia chochote unachopitia kimengojea tu ukubali kuomba. Kimengojea tu ukubali tu kumwambia Bwana. It is so powerful when people pray. It is so powerful when people pray. Niliwaambia kuhusu ndugu aliyeshuhudia upande wa Meru, mahali panaitwa Maua. Alikuwa anataka kwenda kuattend conference ya Morris Cerullo. Hakuwa na nauli. Akamuomba Mungu akasema, Mungu please, sitaki nikose hiyo kongamano. Alikuwa sijui ametoka, amefika kwa center, anaporudi nyumbani kwake amefukuzwa karo. Na wakati ule walikuwa na shida sana. Akawa anaomba, anaomba, hatimaye akapata school fees. Kurudi college, amerudi ana school fees, anaitwa ofisini, anapewa receipt, anaambiwa your school fees receipt ndio hii. Akawa anasema hapana, sijalipa. Anaambiwa acha kutusumbua, kulingana na data zetu umelipa everything. Mpaka leo hajawahi kujua ni nani huyo. Yani it's you, you are your own problem. Wewe ndio umesababisha shida za kwako kwa sababu umekataa kuomba. Umeumia mpaka yale maumivu umeyaendelea kuyainua mpaka yamekumaliza nguvu ya maombi. But please today ninakuombea, pokea nguvu uanze kuomba in Jesus name. Hallelujah. So maombi yanabadilisha the cycle of life. Hallelujah. So ninaomba miujiza mikubwa mikubwa kama hiyo ianze kutokea kwetu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Number 4. Number 4, madhihirisho ya nguvu ya maombi. Prayer causes humbling restorations. Maombi husababisha urejesho, marejesho. Maombi yana nguvu ya kurejesha kilichoibiwa, kilichopotea, kilichowekwa pasipo sawa. Maombi, restorations, marejesho. Ndivyo maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Yoeli sura ya kwanza. Ukisoma hiyo sura nzima itakusaidia zaidi. Utasikia kwamba maandiko yanaongea yanasema, je, jambo kama hili limewahi kutokea? Halafu anasema kwamba mavuno yalikuwa mengi, halafu nzige, madumadu, tunutu na parare wanakuja wanafyeka kila kitu tena na tena. Jambo kama hili limewahi kutokea? Wanaambiwa kawaambieni watoto wenu na watoto wenu waambie wengine kwamba kuna mwaka mambo yalikuwa mabaya kweli kweli. By verse 13 pale Yoeli 1 mstari wa 13, ndio sasa Mungu anawashauri, anawaambia kwamba guard yourself, maana mjiandae, mchukue tahadhari. Halafu anasema muomboleze enyi Enyi mnaomtumikia Bwana. Na anasema kwamba kwa sababu sadaka ya nyama na sadaka ya kunywa zimezuiliwa kwenye nyumba ya Bwana. Halafu anasema mtenge siku ya mfungo na muombe, enyi wazee na wakaaji wa nchi, muende kwenye nyumba ya Bwana mumlilie. Na kabla ya sura hiyo haijaisha, tunasikia kwamba mpaka divai imepungua, mimea wanalia, mifugo wanalia. Na unapofika Yoeli sura ya pili, huo mstari wa 25, tunaambiwa kwamba sasa miaka iliyopoteza, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare na tunutu na madumadu, anasema kwamba sasa hiyo miaka atairejesha. The years that the locust, the cankerworm, the palmer worm and the grasshoppers have eaten, tunaambiwa kwamba itarejeshwa. How? After people prayed. Baada ya watu walipoomba, marejesho yakatokea. Ni nini unahisi umepoteza mwaka huu? Ni nini kimeibiwa kutoka kwako? You can have it back by prayer. You can have it back by prayer. Inaitwa nguvu ya maombi, wapendwa. Wacha kuchukulia maombi kawaida. Maombi sio tu kusema sema tu vitu, ni kumwamini Mungu aziachilie nguvu za marejesho, na itakuwa hivyo kwako katika jina la Yesu. Maandiko yanaonyesha kwamba hata mwizi anaweza kaiba, lakini akiiba na agundulike ameiba, Biblia inasema atarejesha mara saba. Mungu wetu anarejesha. Ndio maana mwana mpotevu alirejeshwa. Shilingi iliyokuwa imepotea nayo pia ilirejeshwa. Tunajua mwana kondoo naye aliyekuwa amepotea pia alirejeshwa. May God restore whatever has been taken from you in the name of Jesus Christ. Ninaomba kwamba Bwana akurejeshe chochote ambacho umepoteza. Wengine umepoteza hadhi, heshima, wengine umepoteza fedha, wengine umepoteza marafiki, wengine umepoteza mambo mazuri, lakini naomba Bwana wa mbinguni akurejeshee in the name of Jesus Christ. Sema amen. Hallelujah. Number 5, jambo la tano, madhihirisho ya nguvu ya maombi. Prayer builds stamina and brings empowerment. Prayer builds stamina and brings empowerment. Maombi hukupa msuli au misuli ya kiroho na hukuimarisha ukiomba. Hiyo ni kitu ambacho nimekiona mara nyingi mno katika maisha yangu. Unakuwa wewe ni mnyonge, unajisikia hafifu, lakini ukikubali tu kuomba, unaweza ukaanza kwa unyonge unyonge hivi, kwa udhaifu dhaifu hivi, unaongea unasikia kana kwamba Mungu atasikilizi, lakini as you continue unasikia kuna empowerment inaendelea. Ni kana kwamba kuna dozi fulani unadungwa ambayo inakupa energy, inakupa uwezo, inakupatia nguvu fulani, inakupa stamina. Ndio maana kitabu cha Yuda 1 na mstari wa 20, Jude 1 verse 20, the Bible says, "But ye beloved, building up yourselves on your most holy faith, pray in the Holy Ghost." Enyi wapendwa, huku mkijijenga katika ile imani takatifu, mkiomba katika Roho. Praying is building yourself. Kuomba kunajijenga. As you pray in the Spirit, you are building yourself. Kwa sababu unaweza ukakuta tangu Jumatatu hadi leo umepitia mambo ya kukubomoa, umepitia mambo ya kukupangua kabisa. You are no longer yourself. Haujijui, haujielewi, unapitia kipindi kisichoeleweka. Maisha yamekupangua, ni kana kwamba kama ulikuwa ni nyumba imebomolewa, unasikia umebomoka. Maandiko anasema you can rebuild yourself when you begin to pray. Unaweza ukajijenga upya, unaweza ukajijenga upya, ukawa mtu wa imani tena, ukawa mtu ambaye ana mwelekeo tena, ukawa ni mtu mwenye amani tena. By praying, by praying, wapendwa, sio kwa kujihurumia, sio kwa Pray, but pray. So ninakusihi kwa jina la Yesu, jipe moyo mkuu na wewe nenda kwenye maombi, mwambie Bwana, mimi nimebomoka kweli kweli. My thinking pattern imebomolewa vibaya, siwazi vizuri, sioni vizuri, sijui nifanyeje, but I pray. And as you pray, you build yourself, unajijenga. Hallelujah. Hallelujah. Yes, unajijenga. Na pia imerudiwa hiyo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4. First Corinthians chapter 14 and verse 4. Biblia inasema kwamba yeye anenaye kwa lugha hujijenga. He edifieth himself. He that prayeth or speaketh in an unknown tongue edifies himself. As you pray, you edify. You edify yourself. Unajijenga. And believe you me, tunahitaji tujijenge. You need to build yourself. Vita yenye wewe unapitia sio vita ya kawaida. I'm telling you, and you can tell kwamba unapitia vita isiyo ya kawaida. Ni vita ambayo haifanani na mengine. Hata ukiangalia marafiki zako unaona wao wana smile, wewe inakupa shida. Wao unasikia wanaendelea vizuri, wewe unapitishwa. Ni kana kwamba Mungu amekusingle out among others, amekusingle out. Kama vile Ayubu ndiye alikuwa anamwambia Mungu kwamba we Mungu umenifanya your target, halafu ukajaza kondo lako mishale, then unanifanya mimi ndiye bullseye, unanilenga continuously. Hallelujah. Sijui kama umewahi kufika mahali kama hapo, kalengwa. Maybe we wengi hamjawahi kupita, lakini utafika siku moja. Kwa sababu kila mmoja wetu Mungu anatulea, anatulea, anatulea. Then as you continue growing, majaribu pia nayo yanaendelea kugrow. Ukiwa mchanga mchanga yanakuja madogo madogo size yako. Mungu anajua capacity yako. So anakuletea tu majaribu tudogo dogo hivi. As you continue growing, majaribu madume yanaanza kujitokeza, yanaanza kupambana na wewe. Sasa wengi wanapoona majaribu wanafikiri Mungu hawapendi. Hapana, capacity yenye uko nayo ndio inaalika hizo vitu. Biblia inasema Korintho wa kwanza 10 na mstari wa 13 kwamba hakuna jaribu ambalo litakuja kwako lenye uwezo zaidi ya ule ulio nayo. So kila jaribu ambalo linakuja kwako is your size. The temptations you go through, they are your size. Unanielewa? So as you continue growing in God, namna unavyozidi kukua ndani ya Bwana, pia na majaribu yanazidi kukua, ya catch up na wewe. So ukianza kuona maisha ni kana kwamba ghafla mambo yamekuwa magumu, inaonyesha kuna stamina fulani imekuwa ikijengeka ndani yako, na Mungu anataka kukukomaza zaidi, kukukomaza zaidi. Sasa hivi siwezi nikawa nachukua tumawe twa kilo 5 ninarukaruka nato hapa hivi, alafu nitegemee kesho takuwa na misuli hapa ninaanza kutembea hivi. Lazima niongeze uzito kama ninataka more. Haleluya. So elewa kwamba maombi yanampa mtu stamina. Yanampa mtu stamina. Ndio maana Yesu akawa anawaambia wapendwa, ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Maanake mkiomba mtapata stamina, mtapata power, mtakuwa empowered mkikubali kuomba, hivi kwamba kama kuna jaribu, lile jaribu utalishinda kirahisi, kwa sababu ulipokea nguvu fresh ulipokubali kuomba. Sema nitaomba. Sema nitakubali kuomba. Haleluya. Unaona siku moja kwenye Matendo 4, Acts 4 verse 29 na huo mstari wa 30, kipindi hiki Mtume Petro na mwenzake Yohana walikuwa asubuhi wamekwenda kwenye maombi, wamefanya muujiza kadhaa, alafu miujiza mingi inatokea kwao, wakakamatwa, wakatandikwa, wakatandikwa, alafu wakapigwa marufuku kuhubiri. Alafu akawaambia, nyinyi muamue ni lipi lililo bora, kumtii Mungu ama kuwatii. Lakini wakawa wamepigwa marufuku wasihubiri. So Biblia inasema walirudi kwa kundi lao, they went back to their own company, wakawaambia mambo ambayo wamepitia siku yao, venye ilikuwa, venye wametandikwa, venye wametishwa, tishiwa na kadhalika na kadhalika. Biblia inasema wakaungana kwenye maombi, Mungu akasema, ewe Mungu, ndio imeandikwa kwamba mataifa yatainuka kinyume na wewe na kadhalika na kadhalika. Halafu wakamalizia kwa kuomba haya maombi, wakasema kwamba sasa Bwana, angalia vitisho na utupatie sisi watumishi wako ujasiri wa kulinena neno lako. Mstari wa 30, kwa kunyosha mkono wako ili uwaponye watu, na ishara na maajabu yatendeke kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu Kristo. Na wakaomba, na mahali walipokuwa wamekusanyika wakajazwa Roho Mtakatifu, na wakalinena neno la Bwana kwa ujasiri. Unaona, wameomba, the place they were was shaken. And then they were emboldened, walipewa nguvu, wakawa jasiri. Hujawahi kuona, only after prayer. Only after prayer. Umewahi kujiuliza ni kwa nini walevi, mtu ambaye anakunywa pombe, wengine wanakuwa wapole sana, wapole sana hadi akunywa, akilewa anapata ujasiri lingine hujawahi kuona. Unasikia sasa ana ujasiri kutoa sauti akiwa mbali. Unasikia ni mlevi na anapitia njia inakuwa na majambazi, na anapita pale anasema yeye ni komando, anasema mimi ni Rambo. Wamepata ujasiri ule, kuna kitu kimeingia ndani yao ndio kinawapumbaza kwamba wao sio waoga. Haleluya. Sasa ukiingia kwenye maombi na unakuwa kama mlevi hivi, unakuwa na ujasiri mwingine after prayer. After prayer. Ndio maana mtu mwenye maombi hafanyi mambo kawaida, kwa sababu ana ujasiri wa kuanzisha biashara, ana ujasiri wa kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida, ana ujasiri wa kuhandle mradi kama huu kwa ajili ya prayer. Ondoa maombi, halafu unakuta una sinya, yani una weaken, una wither. I'm telling you. Hallelujah. So will you continue to pray? Yeah. Hallelujah. Mimi ninajua kwamba hauwezi genuinely ukaenda into prayer halafu ukatoka vile ulivyoingia. It's not possible. Yesu alipochukua akina Yakobo, Petro na Yohana wakaenda mlimani kuomba, Biblia inasema walipokuwa wanaomba, Yesu akawa transfigured, akageuzwa, akaanza kung'aa, mavazi yake akaanza kumetameta. Halafu Musa na Elia wakashuka pale, wakaanza kumuongelesha, wakaanza kumtia moyo, wakaanza kumshauri. Only after prayer. Na before waondoke pale, Mungu akaongea akasema, this is my beloved son, msikie, msikilizeni. Sababu Petro alikuwa tayari ameshaamua hakuna haja kuendelea na huduma. Alisema watengeneze vibanda tatu pale, cha Yesu, cha Musa na cha Elia, wao watakuwa ndio walinzi. Yeah. Prayer is powerful people. Please go back on your knees. Those who kneel for a long time stand for a long time. Ukikubali kupiga magoti umtafute Bwana, believe you me, hata kama dhoruba imeachiliwa haitakuangusha. You will stand, you will keep standing. Number 6, kitu cha sita, it's a burden reliever. Maombi huondoa mizigo. It's a burden reliever. It removes sorrow. It removes cares, worries and pains. Maombi huchukua mizigo ulio nayo. Unajua mizigo sio lazima uwe umebeba kwenye mkoba. Mizigo mingi tumeibeba kwenye mawazo yetu. Mizigo mingi imejaa kwenye mioyo yetu. Haionekani na macho ya kawaida. Lakini watu wengi katika ulimwengu wa roho wamebebeshwa mizigo ambayo inawanyima usingizi. Wengine wamebebeshwa mizigo, wakiongea wanalaani kwa sababu ya maumivu waliobeba, wana wasiwasi. Wengi hawadhani watavuka mwaka ujao. Wamejaa mizigo ya hofu, wamejaa mizigo ya watu waliowajeruhi, wamewabeba. But mtu wa jinsi ile akikubali kuomba, akikubali Kumshirikisha Mungu ile mizigo, mizigo ile inaondoka. Maombi release burden. Ndio waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 7 inasema, waraka wa kwanza wa Petro 5 na mstari wa 7 inasema, casting all, how many? Casting all your cares upon him, for he cared for you. Maombi ni sawa na kurusha mizigo yako, ni kutua, unaitua, unaitoa, unaiweka kwa Bwana, halafu wewe unakuwa free. Haleluya. Unachukua wasiwasi wako, unachukua hofu yako, unamwambia Mungu, mimi kwa kweli Mungu naogopa, sijamalizia karo ya mwaka huu, na baada ya wiki 2 ninahitaji school fees nyingine, na sijui, ni mzigo ambao napenda ubebe wewe, kwa sababu wewe una misuli ya kutosha, wewe una uwezo wa kutosha. Beba huu wasiwasi, beba hii hofu, beba haya mateso, nipatie amani yako. Let's exchange. Unamwambia Bwana mbadilishane, yeye akupe amani ya ushindi wake na yeye abebe matatizo yako. Kwenye maombi ukifanya hivyo, believe you me, ndio maana maandiko yanasema Wafilipi 4 na huu mstari wa 6 inasema kwamba be in nothing be anxious. Yani usiwe na wasiwasi, usifadhaike kwa jambo lolote, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your request be made known unto God, and the peace of God that surpasses human understanding will guard your heart and your mind. Unaona kwamba usifadhaike mpendwa, lakini katika maombi na dua na shukurani mkabidhi Bwana mahitaji yako yote, nayo amani ipitayo ufahamu wa mwanadamu itakulinda. If you pray, Mungu anaachilia hiyo amani. Yaani unakuwa na amani fulani. Familia yangu wameelewa kuhusu hiyo amani, kwa sababu mara nyingi tunapopitia mambo magumu ambayo sina majibu, huwa ninawaambia ila kuna ile amani. Ninasema ile amani kwa sababu sio amani ya kawaida. Hiyo ni amani huwa inaniambia everything will take shape. Inakuwa tu humo ndani. Now as long as hiyo amani ipo, ninajua is possible. Lakini wasiwasi ikiingia, ninajua ni kubaya. Ama kama venye tunasema Kenya, najua kimeumana. Kama hiyo amani haipo. But by the grace of God, kwa sababu mimi hata kama nimeshindwa kuomba, nitakuja niwaze. Nimwambia Mungu anasikiliza mawazo. Ninakuja, ninachukua ile andiko, ninaibalance na lingine, na lingine, na lingine, na lingine, ninatengeneza hiyo calculus, hiyo equation, baadaye napata majibu. Haleluya. Kwa hivyo mteule, kama una mzigo umeubeba, believe you me, baada ya maombi huo mzigo Yesu anauchukua. Haleluya. Siku moja Hana alikuwa na mzigo mzito ameubeba, sio mwezi mmoja, miaka 12. Kila siku anaamka. Alafu alikuwa ni mke na mke mwenza anaitwa Penina. Penina alikuwa anazaa kila mwaka, kila mwaka anazaa, kila mwaka anazaa. So anamwangalia Hana, anamwangalia huyu, huyu ni mzabibu usiozaa, ni mzabibu usio na chochote. Akawa anamkejeli, anamdhihaki every year. Can you imagine Hana wakati alikuwa anakejeliwa hivi? Unajua mara nyingi watu wanapoingia kwenye ndoa wanachukua ni automatic kwamba watapata watoto, lakini after one year ndio wasiwasi sasa unaanza kuingia kwamba hey, labda mzee ni hanithi ama mama ni tasa na kadhalika. So watu wanaanza kuwa na wasiwasi, eh? Sasa imepita mwaka moja, Hana hajapata. Mwaka wa pili, Biblia inasema akaanza kutoa sadaka maradufu, anatoa double, double offering ya ile Penina anatoa, lakini bado Penina anazaa na yeye anaendelea kuwa tasa. Wewe una imagine mzigo ukaanza kubuild taratibu, akawa anaingia mwaka wa pili, anateseka kweli kweli. Mister mume wake anakuja anamwambia, isikupe shida mke wangu, mimi ni zaidi ya 10 sons. Ukiniona ujihisi kana kwamba uko na 10 sons, lakini Hakuelewa hiyo faraja, hakukubali hiyo faraja eti akiona mzee aone watoto. Alitaka for real. Akawa amebeba ule mzigo miaka 12. By the time anafikisha the 12th year, alikuwa sasa akaanza kuomba mpaka akawa kama mlevi. Sijui kama umewahi kufungua macho wakati watu wanaomba. Unaona mwingine anakaa kana kwamba amerukwa na akili, ama unamuona mwingine kana kwamba anapigana na kitu. Sasa Hana namna design aliyokuwa anaomba nayo, pastor wake alipomwangalia hivi akaona anaomba kama mlevi. So akajiambia, huyu mama kumbe anagongaga busaa asubuhi. Kumbe anakunywaga busaa. Na bahati mbaya pastor hakunyamaza. Akamwambia huyu mama, mimi sikubali washirika walevi. Sijui utasikiaje pastor wako akikuangalia na wewe ulikuwa unaomba, hapo anaanza kukususpect vitu yenye wewe haujawahi kufanya. Anaongeza maumivu kwenye already a bleeding heart. Na usiwahi kuona kitu kibaya kama kusema kitu cha kumuumiza mtu ambaye already ako na maumivu. Inakuwa ni vibaya sana. Sasa pastor anamuita mama mlevi, na mama kinachomlewesha maneno ya Penina. Penina anaita katoto ka kwanza Hana anaita katoto ka kwanza ka Penina akatume. Penina amwambia, twe zaa wa kwako. Zaa wa kwako, si kutunga tunga wa kwangu. Kwa hivyo unaweza ukaimagine yale maumivu. Alafu akafanya maombi. Maombi ambayo alisababisha awe kama mlevi, sauti haikuwa inatoka. Labda alikuwa ameomba mpaka sauti imekauka, akawa analewalewa pale madhabahuni akisema, ache Mungu, yani hapana, mimi sikuachi, lazima unitetee. By prayer. Ndio pastor alipomuita mlevi, mama akajieleza akasema, mimi I am outpouring my soul. I am outpouring my pain. Unaona, maombi sio tu kuongea tu, ni kupoa, ni kuji-empty. You empty yourself. Unajimimina kwa Bwana ili yeye akupe amani yake na yeye abebe your soul. Ndio pastor akamwambia, Mungu wako akujibu kile ambacho umekiomba. And that was it. Ndio akazaa ka Samueli kakazaliwa. Baada ya Samueli akazaa wengine watano. Hallelujah. Believe you me, whatever it is you are going through, whatever it is you are going, hear the word of the Lord. Whatever it is you are going through, it shall come to pass. It shall come to pass. Your pain is not permanent. Your failure will not be permanent. The Lord my God will make a way for you in the name of Jesus. Hallelujah. Ninaomba kwamba huo mzigo utaondoka. Kama vile Mungu alimuondolea mzigo Hana, na wakwako pia atauondoa. Number 7. Napokaribia kumalizia. Number 7, prayer reinforces protection from evil. Prayer reinforces protection from evil. Maombi husababisha ulinzi, huimarisha ulinzi. Maombi yanasababisha uwe protected. Ndio maana kwa wale ambao mmekuwa mkiomba, wakati unaendelea vizuri kwenye maombi, unakuta mpaka ndoto zako zinakuwa tamu. Lakini ukitelekeza tu maombi, uache maombi wiki moja, wiki ya pili, ndio sasa baadaye ndio sasa unaanza kuota ndoto za ajabu ajabu, mara unakimbizwa na maumbwa, mara unaanguka kwenye shimo ambalo halina kina, mara unakabwa, unajaribu kuliita jina la Yesu, hali sauti haitoki. Wangapi mmewahi kuona hizo vitu? Najua hamwezi mkakubali, but hii ni vitu navijua. Kuna watu wamekuwa wakikabwa. Na ni kwa sababu umeacha maombi. Lakini ukirudi unajikuta sasa unaota ndoto tamu, unaota ndoto nzuri, na asubuhi unaamka ukiwa na nguvu. Lakini ukitelekeza maombi, hata kuamka kwenyewe miguu yako inakuwa mizito, Kutoka kitandani, na ukitoka na umelala usiku kucha na unaamka na miayo, unatoa mwayo one after another. Isaiah 50, I mean Psalms 56 verse 9. Zaburi 56 na mstari wa 9. Biblia inasema nitakapokulilia ndipo maadui zangu watageuka. Hili nalijua kwa kuwa Bwana yu upande wangu. Maadui wanageuka, wanaacha kukupasua ukililia Bwana. Ndivyo Daudi alivyofanya wakati Sauli alipoanza kumrushia mikuki. Biblia inasema alienda Rama aliko nabii Samuel, akamwambia mambo yote ambayo anapitia. Wakaamua kwenda ibada iliyokuwa mahali panaitwa Naioth. Walipofika pale wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Sauli akatuma kikosi cha kwenda kumkamata Daudi, lakini kwa sababu walikuwa wanaomba, kile kikosi kilipofika pale wakasahau walikuwa wametumwa kumkamata Daudi, wakajoin ile ibada, wakaokoka. Sauli akatuma kikosi kingine mara tatu, na wote walikuwa converted by the power of prayer. Hatimaye akaamua kuja yeye mwenyewe arrest David. Lakini nguvu ya maombi by the time yeye anakuja ilikuwa imeanza kuenea, ilikuwa imeanza kuzagaa. That's why when you pray, prayer ina increase, inatoka kama unaombea bedroom, inatoka bedroom, inaingia bedroom za watoto, inaenda sebuleni, inaingia kitchen, inaingia compound. Kama una compound, inaanza kuaffect majirani as you continue praying. So by the time Sauli anakuja, alipoingia tu mji wa Naioth, akakamatwa na ile power ya prayer. Akaanza kutabiri. Akasema mimi ni kichaa, lakini Daudi ametiwa mafuta. Kwenye Matendo 12 mstari wa 5, kanisa likakataa. Likasema hapana. Yakobo alikatwa, hatukujua, kwa hivyo hatukuomba. Kwa hivyo adui akafanikiwa. Lakini Petro hatakatwa kichwa. Biblia inasema maombi yakafanywa kwa bidii usiku kucha na kanisa, wakimwombea Petro aliyekuwa gerezani. Kwenye mstari wa 7 malaika akashuka. Can you imagine? Wameomba mstari wa 5. Mstari wa 7 Petro anafunguliwa jela na malaika. Huku bado wanaendelea kuomba. Petro anakuja, anabisha mlangoni, wao bado wana vibrate. We refuse, we cancel the appointment with the dead. Wana vibrate pale, Petro anabisha. One of the house helps akaenda kufungua, kaenda akaona Petro, akaja kutoa ripoti. Mzimu, the spirit of Peter imekuja kusema goodbye. Akaja kuripoti kwamba ameona mzimu wa Petro pale mlangoni, inaonekana maombi yetu hayajibiwi. Watu wakaendelea kuomba, Petro akaingia. Wanaomba, wanamuona, lakini hawaamini. You know, at times you can be praying even without believing. Kwa sababu wangekuwa wanaamini, wangesikia Petro yuko hapo, wangekimbia pale wamlaki na waanze kushukuru kwamba Mungu amejibu maombi. Wapendwa, any kind of rescue that you desire by prayer, it is possible. It is possible. So usikate tamaa, msaada wako utaachiliwa kwa maombi. Kwa maombi. Mikono ya Mungu imefungwa hadi tukubali kuomba. Mikono ya Mungu hufungwa hadi tukubali kuomba. Tukiomba inafunguliwa ili aweze kutubariki, aanze kututetea, aanze kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Simama katika jina la Yesu. Thank you Father. Bwana, asante kwa ajili ya neno lako.